Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa mwongozo mpya wa usimamizi na ufanyaji usafi katika jiji la Dar es Salaam na kuwataka viongozi wote kuanzia wakuu wa wilaya hadi wenye viti wa mitaa kuhakikisha wanaelekeza nguvu ya usafi katika maeneo ya kando za barabara kuu, yani smart areas, sambamba na upandaji wa miti. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Bwana Makalla ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na viongozi wa taasisi mbalimbali, wakuu wa wilaya, mamea pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam.
Sasa hivi usafi tutakaofanya tarehe 30 ni wa tofauti. Tutakwenda kufanya usafi katika barabara, smart roads. Yaani leo tukisema tunafanya usafi, na mimi najitoa kwamba nitakuwa mgeni rasmi na nitashiriki usafi. Kwa mfano nikisema tunaanzia Bibi Titi, napita Mnazi Mmoja, nakuja Kamata, naenda Vingunguti mpaka airport. Yaani zile barabara zote tunaingia kufanya usafi. Ndio tutakavyofanya safari hii.
Aidha, Bwana Makalla ametoa tahadhari kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji kuhusu kufumbia macho kurejea kwa machinga katika maeneo walioondolewa.
Kigezo cha kuendelea kuwa mtendaji katika mtaa, kigezo cha kuendelea kuwa mtendaji katika kata, mkurugenzi, wakuu wa wilaya ni kasi ya wafanyabiashara kurudi katika maeneo matano. Tukigundua hilo, kuna ulegevu na ni uzembe kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo niwaombe tukasimamie.
Bwana Makalla pia akagusia migogoro ya ardhi na uvamizi unaofanywa na baadhi ya wananchi katika maeneo yanayomilikiwa na taasisi za serikali na watu binafsi, na kutoa onyo kwa wahusika kuwa wataondolewa maeneo hayo kwa mujibu wa sheria.
Kama mwananchi yoyote umevamia eneo na unajua umevamia na huna document, ondoka. Ondoka katika eneo hilo. Uvamizi ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Ndio maana kuna sheria na taratibu za kumiliki ardhi.
Turuhusu hata kidogo wakati wa utekelezaji wa sheria au amri za mahakama au maelekezo ya serikali mtu yoyote kuingilia kati, kuzuia au kujaribu kukwamisha jitihada za serikali ambazo zinafanyika ili kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.